Yesu Kristo. Leo kanisa linaadhimisha sikukuu ya Mtakatifu Yakobo Mtume. Yakobo Mtume alikuwa ni miongoni mwa mitume 12 wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na Yakobo alipata bahati katika maisha ya Yesu kushuhudia miujiza mikubwa. Yakobo alikuwemo Bwana wetu Yesu Kristo alipogeuka sura kule mlimani, Yakobo alikuwepo. Alipokwenda kumfufua binti ya Yairo, Yakobo alikuwepo. Kwa Yakobo alikuwa na bahati ya kushuhudia miujiza hiyo mikubwa Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini katika Injili leo tumsikia mama yao anakwenda kwa Yesu kwenda kuomba kwamba Yesu awaweke watoto wake katika ufalme wake, katika uongozi wake. Mama huyu alikuwa na nia njema, alijua kwamba Bwana wetu Yesu Kristo amekuja kama mfalme wa hapa duniani. Kwa mtoto wake mmoja wa makamu wa rais na mwingine waziri mkuu, kusudi mama huyu na yeye aweze kufaidika kutokana na nafasi za watoto wake. Kumbe Bwana wetu Yesu Kristo hakuja kwa nia hiyo. Ndio maana anawaambia mnaweza kukinywa kikombe. Waliitika, lakini bila shaka sina uhakika kama walijua Bwana wetu Yesu Kristo alikuwa anamaanisha nini. Hayo alikuja kudhihirisha wakati ule Yakobo ambaye alikuwa mtume wa kwanza kufa kama shahidi, alijiunga na Kristo katika mateso yake, akamwaga damu kikombe hicho kwa ajili ya Kristo, akawa wa kwanza kufa kama shahidi. Ndio maana leo hii katika jimbo letu kuu la Tabora tunaunganika na Padre Arnold Malambwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa baraka na neema alizomjalia ya kuadhimisha jubilei ya miaka 25 kama padri. Na tunamshukuru sana Mungu. Tuko na mchungaji wetu mkuu Mwadhama Baba Kardinali na mapadri wengi, watawa, mafrateli, waumini, ndugu, marafiki wengine kutoka ndani na nje ya nchi kumwambia Mwenyezi Mungu asante kwa zawadi ya Padre Arnold katika kanisa letu, katika jimbo letu. Wengi tunamfahamu, lakini Padre Arnold utume wake mwingi amefanya hasa katika taasisi mbalimbali. Na Arnold hakuwa Arnold kama alivyo, alipata malezi sehemu mbalimbali, na hayo malezi yakamfanya jinsi alivyo. Nakumbuka tarehe kama ya leo mwaka jana katika parokia ya Kristo Mfalme kule Kitangili, Baba Arnold alitualika tukafanya uzinduzi wa jubilei yake. Ilikuwa ni maandalizi. Leo ni kilele, leo ni shangwe kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na baba alipata muda mzuri wa kutafakari mwaka mzima. Amefanya nini? Ametoka wapi? Yuko wapi? Na anakwenda wapi? Ndio maana leo ametualika pamoja kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na sisi baba tunaungana wewe kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukujalia hiyo miaka 25 ya upadri. Wengine wameshindwa kufika na wengine wameshindwa kufika kwa sababu mbalimbali. Wewe unaadhimisha miaka 25 ukiwa bado padri wa Kanisa Katoliki na unaendelea kutoa huduma katika parokia ya Nkinga. Umeandaliwa kama ambavyo tumesikia katika somo la kwanza. Tunabeba haya matakatifu ya Mungu katika vyombo vya udongo. Maana yake ni kitu cha thamani. Upadri ni kitu cha thamani, sio kwa ajili yako wewe mwenyewe Baba Arnold, isipokuwa kwa ajili ya kanisa la Mwenyezi Mungu. Na wewe umepita sehemu mbalimbali. Unakumbuka ulipoanza toka shule ya msingi, ulisoma kule, wale wenyeji wanajua ulisoma shule ya msingi Kiungi. Baba Arnold alikuwa anatokea Ng'ambo, wenyewe wanajua maeneo ya Ng'ambo. Wakati hizo miaka ya 70 na 80 ilikuwa Ng'ambo ilikuwa maarufu sana kwa vilabu vya pombe vya kienyeji. Hiyo ndio sifa kubwa ambapo Padre Arnold alitokea katika vilabu kule. Yesu akamuona katika mazingira kama hayo hayo, akasema huyu atanifaa. Ndio maana ukasoma shule ya msingi. Na unakumbuka wakati ule Padre Arnold tulikuwa tuna wazazi wetu walikuwa wanatufundisha kuja kusali kwanza kanisani kabla ya kwenda shule. Kwa hiyo tulikuwa tunakuja sisi tunatoka National na kaka yangu na kina Matunda, tunatoka Ng'ambo tunakuja hapa kanisani, tukamaliza misa tunakwenda shule. Kwa hiyo ilikuwa ni maandalizi ya kukufanya jinsi ulivyo. Kumbuka wote waliokusaidia baba.
Kufikia hatua hii na kuweza kuadhimisha miaka 25. Unamkumbuka yule mwalimu wetu, ampumzike kwa amani, Mzee Rubiagila, alikuwa mwalimu maarufu sana. Tulikuwa tunasali naye hapa kanisani, na ilikuwa inabidi wewe mwanafunzi uwahi shule. Akifika shule kabla hujafika lazima akutandike kwa sababu umechelewa, hajali kama ulikuwa kanisani. Sasa Baba Arnold, unajua katika maandiko matakatifu hasa katika Agano la Kale walikuwa wanaambiwa wakati wa jubilei ni wakati wa kusamehe. Samehe ni wakati wa kuachilia, wakati wa kusamehe madeni, watu waliokukwaza, waliokutendea mabaya, labda kwa bahati mbaya au kwa makusudi. Na wakati ule walikuwa waruhusiwa hata kulima wakati wa jubilei, wanakula tu matunda. Na hata kama ulikuwa kuna watu wafanyakazi wanakaa pale kwako, walikuwa ndio wanaingia katika shamba na kuokota yale mazalio mazao yaliyobaki. Maneno ya kwetu huko wanaita kusalala. Sasa sisi tutasemaje kwa Kiswahili kusalala? Yaani kuokota yale mazao yaliyoanguka. Ndio watumwa walikuwa wanafanya huko. Baba Arnold, wewe samehe, anza maisha mapya. Na wewe una bahati baba, ulipata upadri mwaka 2000 wakati wa jubilei kuu. Na mwaka huu tunaadhimisha jubilei kuu ya matumaini, mahujaji katika matumaini. Na wewe umo. Kwa hiyo ina maana wewe jubilei zako zitakuwa zinakwenda sambamba na jubilei za kanisa. Ulipata upadri mwaka 2000. Mwaka 2025 tunaadhimisha jubilei ya matumaini, unafanya jubilei ya miaka 25. Tukijaliwa 2050 kama utakuwepo, nao utafanya jubilei ya miaka 50 ya nini? Ya upadri. Kama utakuwepo sawa, kama tutakuwa tumeshatangulia mbele ya Mungu, yote Mwenyezi Mungu anayajua hayo. Kwa hiyo baba, uliandaliwa ukafanya upo Kiyungi, baadaye ukaenda ukasoma shule fulani ya Mirambo huko, baadaye ukaja Ujiji seminari, tukaungana pamoja. Na kule Ujiji unajua maisha tuliyoishi yalikuwa maisha mazuri, na wakati fulani watu walikuwa wanakutania, si unakumbuka hilo jina Baba Arnold? Walikuwa wanamuita mwalimu mkwe, akina Father Mambo wanafahamu maana yake nini. Namkumbusha kumpitisha alipotoka mpaka hapa alipofika. Tulikuwa tunamuita mwalimu mkwe, mwalimu mkwe hodari, tunamshangilia Padre Arnold. Wakati alikuwa mseminaristi wa kawaida, baada ukaenda Itaga, baada ya hapo basi ukaenda Ntungamo, na baada ya Ntungamo ukapata bahati ya kwenda Roma, kwenda kusoma, ukamaliza masomo yako, ukarudi hapa tarehe kama ya leo mwaka 2000 kwa mikono ya marehemu Askofu Mkuu Mario Mgurunde, ukapata upadri katika kanisa hili hili. Na baada ya hapo tukaenda nyumbani, wazazi ambao wametangulia mbele yake walikuwa bado wanakaa ng'ambo, tukaenda kusali misa ya kumshukuru Mungu. Lakini ibidi tutangulize watu kwanza kule ng'ambo, kwa sababu Padre Arnold na Padre Chobo wanatoka jirani, unaweza kupiga kelele wakasikia. Ilibidi tufanye utaratibu, vile vilabu vyote tununue pombe kusudi tusisumbue wakati wa misa, kwa sababu unaweza kwa padre anananyua kalisi hivi na yeye ananunua nini, madimbula yale. Kwa hiyo tukaona ni vizuri tununue pombe hiyo ili tuweze kuadhimisha vizuri misa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Baada ya hapo baba ukapangwa Urambo. Nakumbuka maisha ya Urambo yalivyokuwa, ndio maana tunasema samehe na kuachilia. Uliishi na marehemu Padri Msangi pamoja na Padri Kaliope, mambo yalivyoenda ndivyo yalivyokuwa. Baadaye ukaenda kufundisha Kipalapala seminari, ambapo maandalizi yalianza tangu mwanzo, kwa sababu tunabeba wito katika vyombo vya udongo. Ukaenda seminari kuu ya Mtakatifu Paulo Kipalapala kwenda kufundisha, ukawa mwalimu, padri na mlezi. Na bahati baadhi ya wanafunzi wake wako hapa wanamshukuru Mungu. Mmoja wapo ni padri huyu, Padri William Monela, paroko wa parokia ya Tonge, ambaye ni mkurugenzi wa masuala ya jimbo, ni mwanafunzi wa Father Arnold. Kwa hiyo muone Father Arnold alipomshukuru Mungu amefanya kazi kubwa ya kuandaa mapadri. Msimuone Monela hivi, Monela ni mdogo kwa Padri Arnold, ni mwanafunzi wake. Sema tu maisha basi anakuwa wakati mwingine yanatupeleka mchaka mchaka, ndio maana mnatuona hivi. Kwa hiyo Monela ni matunda ya Father Arnold. Na baba alikuwa anafundisha nguzo za imani, dogma. Wanamfahamu wanafunzi wake, walikuwa wanamsifia. Alikuwa anaingia darasani hana kitabu, hana nini, anaandika.
Tofauti na nyinyi siku hizi mnatumia nini hizi kompyuta. Alikuwa anaandika ubaoni. Kama una spidi ya kuandika anafuta, inabidi ukimbie kwa mwenzako kwenda kuangalia, au naacha page utaandika baadaye. Na walikaa, alikuwa Kipalapala, walikuwa na Mheshimiwa Padri John Kulwa kule Kipalapala. Waliishi kule, lakini basi ndio maana tunasema achilia na kusamehe, wakaondoka huko Kipalapala. Padri John Kulwa akaenda Segerea, Padri Arnold akarudi, akapelekwa kufungua chuo cha makatekista cha Mtakatifu Teresa Mtoto Yesu Ndala Misongeni. Kilifungwa kwa muda mrefu. Yeye ndiye baba aliyekwenda kukianzisha mwaka 2007 2008. Kwa hiyo Baba Arnold, sisi tumekuja kumshukuru Mungu na wazee wengine kutoka Misongeni, utaona baadaye, ulituwekea msingi katika chuo chetu pale. Ndio maana tunamshukuru Mungu, kwamba Mungu asante kwa zawadi ya Padri Arnold, alifungua chuo akaweka utaratibu mzuri, na mpaka sasa chuo kinaendelea. Si kwamba ni sisi, isipokuwa yeye alituwekea misingi mizuri ya chuo. Ndio maana chuo chetu cha makatekista kinakwenda vizuri. Na wanafunzi wangu wengine wako hapa, mtaona baadaye. Katekista mmoja anaitwa Mabula, yule mzee yule ni mwanafunzi wangu mimi, lakini father ndio aliyeweka nini mpango. Tunakwenda vizuri. Na safari hii tuna kina mama wanasomea ukatekista wako 28 na wanafanya vizuri. Mtuombee ili chuo chetu cha makatekista kiweze kuendelea, hasa katika kuandaa makatekista watakaokuja kufundisha imani na maadili. Tukiwalisha matango pori wale makatekista, kanisa la Mungu litakwisha. Mtuombee. Baba, tunakuombea sana Father Arnold, uendelee kudumu katika shughuli zako. Baadaye wakati Arnold anaondoka, mimi nikaa nimeenda pale Ndala, na baba alifanya kazi kubwa, alikuwa ameandika mradi kwa ajili ya kufanya ukarabati wa kile chuo. Basi ndio ikatokea yeye anaondoka na mimi naingia, tukaanza ukarabati wa chuo. Sasa wakati tunafanya ukarabati wa chuo pale Ndala, wakajua mimi ndio nimekuja na hiyo nini, huo mradi wa kufanya ukarabati. Kumbe ni Baba Arnold. Anafanya mengi lakini hasemi. Kwa hiyo wakati tunafanya ukarabati, watu wakajua nimekuja na hela, kwa sababu watu wajua walisikia nimetoka kusoma nje. Kwa wakajua nimekuja na hela, watu ndio wanakuja kuniomba hela. Hawajui kwamba ni Father Arnold. Na mimi nikakaa kimya tu, wala sikuwaambia kama ni Arnold. Nikajifanya kama vile yule punda aliyembeba nani? Yesu. Punda alitulia kwa sababu alijua anashangiliwa yeye, kumbe kambeba mkombozi wa ulimwengu. Na mimi nikatulia tu, kumbe aliyefanya kazi Father nani? Father Arnold. Tunataka kusema nini kwa kifupi? Baba alituwekea misingi mizuri. Tunakuombea sana baba. Ndio maana unaona watu wengi wamekuja na watu wa Nkinga wako hapa kutoka sehemu mbalimbali. Sasa Baba Arnold, licha ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, tunakupa mawili matatu kama usia sasa. Katika somo la pili tumesikia Mtume Paulo anaambia Waefeso na waasa, na sisi sasa tunakuasa mambo yafuatayo. Umri umeshakuwa mkubwa sasa. Maana sasa anakaribu miaka 57, 58. Umri umekuwa mkubwa. Kwa hiyo kwa sababu umekuwa umri mkubwa, unaingia sasa katika urika. Urika wa wazee mapadri ambao wanatakiwa kuwa mfano kwa wengine kwa maneno na matendo. Ulivyokuwa kijana na hivi sasa, lazima ubadilishe mtindo wa maisha ili uweze kwenda na umri pamoja na jubilei yako ya miaka 25. Lazima uangalie unakula nini katika umri wako huo. Sio kula kila chakula tu. Umri fulani unafika, sio lazima uambiwe na daktari. We mwenyewe unakula nini? Unakunywa nini? Ndio tunajua kwa ndugu zetu hawa kutoka Sumbawanga huko na Mpanda ni asili yao kutumia isute. Sasa hii isute maana yake ni pombe. Usiendeleze mapombe. Angalia unakula nini, unakunywa nini. Na asubuhi unapoamka, naanza kuita mzee mwenzangu, unapoamka asubuhi usiamke tu kama zamani.
Amka, kaa kitandani kwanza, shusha miguu ili damu izunguke vizuri. Ukiamka tu hivi baba, umri utapata kizunguzungu, afu unasema umerogwa, kumbe ni wewe mwenyewe umerogwa. Kaa kitandani, shusha miguu, tafakari kidogo, anza sala zako. Kisha maliza, fanya shughuli zako. Muda saizi ni wa kusali zaidi, mdogo wangu Anodi. Kusali tunakuelekea sasa ni mwisho wa maisha, lazima tufe, si ndio? Kujiandaa kwa kifo. Usali, hatujui nani atatangulia, lakini kifo ni sehemu yetu ya maisha. Sali vizuri, jiandae vizuri. Hata sisi tulipokuwa vijana tulikuwa tuna nguvu, tunakimbia. Zile nguvu zilizokuwa tunatumia wakati ule kufanya makankasha ziweke sasa katika maisha ya kiroho. Wakati ule na mimi nilikuwa kijana, mapadre wenzangu wanafahamu, nilikuwa kidogo, sio kidogo, nilikuwa mkorofi mkorofi hivi. Kupiga watu makofi ilikuwa ni jambo la kawaida. Kule Usukumani nilikuwa nawakimbiza watu kwenye baskeli na watandika viboko. Saizi siwezi. Zile nguvu za kutandika watu viboko ningetumia kusali, marehemu wengi wametoka wapi? Tohara. Lakini sasa nimeshatulia saizi. Namshukuru Mungu tunakwenda vizuri. Kwa hiyo Baba Anodi, unakuja katika urika wetu, sali zaidi. Na wewe kituo chako cha kazi ulicho hivi sasa pale, baba, ufate usia wa Paulo kwa Waefeso, uwe baba pale ulipo Nkinga, uwe baba. Nkinga, msofahamu Nkinga iko kama unakwenda Ziba, na pale ni makao makuu ya kanisa fulani, na askofu wao anaishi pale. Sasa wewe uwe baba mwema, watu wakukimbilie, uwasikilize, uwasaidie, uwashauri, uwe msikivu zaidi hivi sasa, mdogo wangu Anodi, kwa sababu umri sasa unakupeleka kuwa msikivu. Yale makankasha kama ilikuwepo zamani tuyapunguze au tuyaache kabisa. Pale ulipo ndipo unatakiwa kuwa baba, watu wakuone baba, wakukimbilie, wasiwa na kuogopa, waone kwamba nakwenda kukutana na padri na shughuli hii na shida hii. Msikilize. Unaweza kumsaidia, msaidie. Huwezi, mpe ushauri mwingine aweze kwenda vizuri. Hata kama amekuja kuomba hela, usimfukuze, mwambie tu afanye kibarua. Akifanya kibarua atapata pesa. Lakini umwambia mjinga, toka hapa, una akili, atajua padri nani ni mkorofi. Maana tunapewa jina huyu padri nani? Mkorofi. Lakini mwambie kwa utaratibu tu, ndugu yangu Anodi. Umri saizi inakupasika uwe ujiweke katika mazingira kama hayo ya kuwa mtulivu hivi sasa, kuwa msikivu. Na pale sasa uko wewe, baadaye wakubwa wataona kama wataita msaidizi, lakini mpaka sasa uko peke yako. Kwa wewe ndio unatoa taswira ya Kanisa Katoliki Jimbo Kuu la Tabora. Pale ulipo Nkinga unatoa taswira ya Jimbo Katoliki la Tabora, kwamba mapadi wa Tabora tunatakiwa kuishi namna gani. Ukiishi vizuri utatusaidia katika utume. Ukiadobanganya utatuharibu, utume utakuwa mgumu na watu watatukimbia. Ndio maana siku hizi tunasikia madhehebu mengi, mwingine nabii, mwingine nani. Wewe ulisoma nguzo za imani, endelea kulinda hasa imani ya Kanisa Katoliki. Watunze watu waliokabidhiwa, wasaidie. Na wewe mwaka huu tunakushukuru umetuletea makatekista wakina mama wanne kutoka parokia ya Nkinga, wanakwenda vizuri. Naona wale makatekista wanampenda sana baba yao, kwa sababu akipita pale unaona anavyomkimbilia kwenda kumsalimia. Unaona ni watu ambao wanafanya kazi vizuri. Sasa hayo huo ndio muondoko wa miaka inayokuja, kuwa nao karibu, wasaidie watu wasiwe wanakukimbia baba. Tunaombea sasa wazazi wetu, baba na mama wa Father Anodi walichotangulia mbele ya haki, kutokana na wazazi kutoa sadaka hiyo Ya mtoto wao kuwa padri, basi sadaka hiyo iwapatie mastahili huko mbinguni kama walivyotulea hapa duniani, wafike kwa Mwenyezi Mungu, waendelee kutuombea, hasa kutokana na hii sadaka ya baba yetu Padre Arnold ambaye leo tunaungana naye katika kumshukuru Mwenyezi Mungu katika hii jubilei yake ya miaka 25. Baba, tunakuombea kila la heri kwa Mwenyezi Mungu. Mungu aendelee kukujalia afya njema ya roho na mwili, na sisi tunakuombea uzeeke usichakae. Unajua kuna tofauti kati ya kuzeeka na kuchakaa. Uzeeke na hekima yako na busara yako, usichakae. Tumsifu Yesu Kristo.